Hawa machinga wako hapa, kina bodaboda wako hapa, nani wote hao wanachakalika, wanafanya kazi nyingi sana. Sasa tunachoomba Watanzania wote, kazi tufanye, wala tusibague kazi. Wakati tunafanya kazi hizo sasa, weka vipaumbele vyako. Kipaumbele cha kwanza ni bima. Weka bima yako wewe, weka bima ya mtoto wako, weka bima ya mke wako, weka bima ya mume wako. Nendeni mkafanye kazi, mtakuwa na amani ya ndani ya roho zenu. Hata mtu akipata tatizo wapi, anajua kabisa atahudumiwa. Tumesema sisi mfuko wa bima tuna vituo sasa zaidi ya karibu 8,000 nchi nzima. Kwa hiyo popote kama una bima yako mfukoni, ile kadi yako tunasema ndiyo fedha yako, ndiyo afya yako, ndiyo tiba yako, kadi tu. Lakini hiyo kadi unaifanyia kazi katika mapato yako yale, ndiyo uanze kitu cha kwanza afya, mengine yatafuata. Huna afya, hakuna kitu unachoweza kufanya. Kazi yako unaipenda, huwezi, uko hoi bin tabani, huwezi. Kwa hiyo na hiyo bima ili iweze kuwa bima kweli, unatakiwa ukate ukiwa mzima, sio we mgonjwa kabisa. Maana pale nyumbani kwangu wanakuja rafiki zangu wengine, unajua wewe mwenyekiti wa bima, anakuja na x-ray ya hospitali alivyomwambia daktari kabisa figo zimekufa, ndio anasema na mwenzako bima. Jamani, gari limepata ajali nyakari nyakari, unaenda ukatia bima. Hatukubaliane, gari limepata ajali, unaenda kule bima, unambia jamani, gari langu nataka kukatia bima. Mbona kila mtu atakushangaa? Na pia tunakubaliana na nyinyi kwamba watumishi wafanyakazi wa wetu tumewafundisha sana kuhusu vifurushi hivi. Tukitoka sasa, hatutasubiri ofisini waje watu kukata vifurushi. Maana unaposubiri ofisini wanakuja wagonjwa. Mtu ambaye sio mgonjwa anajiona mambo sio. Kwa hiyo watakuwa wanakuja majumbani, watapita majumbani mwenu kujaribu kutafuta hizo bima na kueleza vizuri maana ya vifurushi, na wewe uweze kuchagua kile unachokijionea kwamba kinakufaa. Maana kuna wengine umri mdogo tu, huna haja ya kununua kifurushi kikubwa sana kwa sababu umri wako mdogo, magonjwa yako machache, ndio choice hiyo. Mfumo wetu tunaomalizia wa sasa ulikuwa na madhara makubwa sana kwa watu ambao sio rasmi. Watu rasmi, watumishi wa serikali, wao ilikuwa sio tatizo kwa miaka yote, lakini makundi ambayo ilikuwa sio rasmi ilikuwa sio rahisi. Tulikuwa na kitu kinaitwa kikoa. Ilikuwa ni vikundi tu wanajiunga pamoja, wamejiunga kimoja, wanakata hiyo bima. Kumbe ikawa wanawachangia wenzao wagonjwa. Kwa hiyo tukagundua kwamba katika vikoa 90% ya wajumbe wa kikoa wagonjwa. Kwa hiyo tulikata bima kwa wagonjwa, sio kwa watu wazima. Kwa hiyo ikaonekana hapa tunakufa kama mfuko. Lakini mbaya zaidi, mtu na heshima zake zote anaenda kudanganya kwamba ni mwenye kikundi fulani, kumbe hajawahi kuwekwa kwenye kikundi. Kwa hiyo wanabadilisha katiba, wanabadilisha kila kitu, wanabadilisha sudi aingie huyu. Neno la kudanganya ni udanganyifu, haukupi amani. Kwa hiyo unakuta mtu hana hata amani, amedanganya, amejiunga na kikundi wala hata jina la kikundi halijui, ila mradi aweze kafikia bima. Ndio kilivyokuwepo. Na hivyo anavyofanya anakuwa tayari mgonjwa. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, mtu binafsi, wewe mtu binafsi una hiari yako, wewe kama wewe, wewe kama na mwenza wako, wewe kama una watoto, kama wewe na wenza wako, mnakata bima bila kumsumbua mtu mwingine yeyote, isipokuwa dhana ya kujua kwamba bima ni muhimu kwa familia yangu. Hicho tu basi. Kwa hiyo ni rahisi. Utaratibu tunaomaliza sasa, mtu binafsi ilikuwa anatakiwa alipe 1,500,000. Sasa ukiwa na familia ya mke mmoja na watoto wanne, 1,500,000 haizuri, sio mbaya. Lakini utakuta ile familia amebaki mtu peke yake, mwingine mume au mke alishakufa, watoto wamekuwa watu wazima, anatakiwa kate 1,500,000. Ndio tukaona kwamba hili swala kwa Kweli ni sio sahihi, maana huyu mtu peke yake, mke alikufa au mume alikufa, amebakia yeye peke yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi hauhitaji kulipa hizo, unalipa kiasi unachotaka wewe kulingana na kifurushi unachotaka, na kila kifurushi na kueleza nini utakachokipata zaidi kuliko kingine, na ni hiari yako, na unaangalia wewe mwenyewe kuna matatizo ya msingi sana, kwa nini uweke kitu kikubwa sana? Kwa hiyo ndio hivi tunavyosema.